Mtazamaji wa Cleo24 TV, nalo tumeweza kutembelea katika shule hii ya Nyamagalo ambapo yanafanyika mahafali ya kwanza kabisa ya programu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwapatia elimu watoto wale ambao walikatishwa tamaa kwa sababu mbalimbali za kimaisha. Na leo tunashuhudia watoto ambao wanahitimu shuleni hapa Nyamagalo na wakiwa na furaha kabisa. Na nimeweza kuongea na mkuu wa shule hii pamoja na wanafunzi wa shule hii. Twende tukawasikilize.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Elias Roga, ni mkuu wa shule ya sekondari Nyamagalo, inapatikana wilaya ya Rorya. Niko hapa kuelezea programu hii iliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameanzisha programu ya kuendesha watoto hawa ambao walikoswa nafasi ya kuja kuendelea na masomo katika mazingira magumu. Lakini nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeliona hili na kuwasaidia watoto hawa ili waje kuendeleza vipaji vyao ambavyo huenda vilikatizwa maybe kwa sababu ya ujauzito, utoro au maisha magumu ya wazazi, watoto wakaamua kuacha shule. Programu hii ilianza mwaka 2022 katika shule hii tulisajili watoto 33 na waliofanya mtihani walikuwa ni watoto 22, waliofaulu ni 12. Hapo naongelea QT, yani waliofanya qualifying test. Unaweza kaangalia namba ina drop. Tulianza na idadi kubwa ikazidi kudrop. Hizi ni changamoto ambazo zimekuwepo. Tumeweza kufuatilia, wazazi wengi walikuwa wakisema kwamba uwezo wa kifedha umewafanya wasimudu, na ndio maana unaona kwamba wengi wameachia njiani. Lakini si haba ambao wamefanya mtihani wa kidato cha 4 sasa kama private candidate ni watoto 12. Kwa watoto hao tunategemea wapo watakaopata division 1, division 2, division 3, division 4. Kiukweli ni watoto tumewaandaa vizuri na wamepikika. Na leo tarehe 22 mwezi wa 11 wamemaliza mitihani yao. Na sasa tunawaaga wanarudi nyumbani. Kwa kweli ni jambo la kuipongeza serikali. Kuna wengi kwa watoto kama hao 12, huenda kama serikali isingekuja programu hii tusingeweza kuwaona. Lakini kwa sababu hii programu imekuwepo, wamekuja wameonekana, ni jambo la kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba aendeleze, yani aendeleze, wapo wanafunzi wengi, aendeleze programu hii. Lakini ndani ya programu hii kuna changamoto ambazo lazima tuziseme. Sana sana hizi shule ambazo ziko katika tuseme rural area, katika vijijini huku kuna changamoto nyingi. Kwanza watoto hao wanatoka mbali. Ilikuwa ni pendekezo kwamba waende nyumbani warudi kuja kujisomea, kitu ambacho ni kigumu sana. Unakuta kwamba wengine wakienda hawezi wakarudi kulingana na changamoto zao. Sasa ni vizuri serikali ikaliangalia vizuri, ikajenga hata hosteli kwa ajili ya kuamudu watoto hao waweze kuwa katika vituo vile na waweze kutulia vizuri zaidi. Yaani kuwepo na hosteli, watoto wakae pale ili waweze kuendeleza shughuli zao. Unajua tunapowaachia wanarudi kule nyumbani, wanakuta kuna vishawishi vingi ambavyo vinaweza kuwafanya wasirudi. Unaweza kaangalia tulisajili watoto 33, lakini sasa hivi wanaondoka watoto 12. Sasa katikati hapa kuna drop out imetokea. Wengi wao ndio hao sasa wameshindwa kulingana na uwezo wa wazazi. Huenda wanatoka mbali wanakuja, wanatoka mbali wanakuja, au kuwapangishia sehemu ya kukaa inakuwa ni shida. Kwa hiyo hawapati mahitaji ya msingi. Kwa jambo la msingi ni kwamba serikali ifikie mahala ilione hili, tujenge hosteli na madarasa yao kwa ajili ya kuhudumia watoto hao wakiwa katika vituo hivyo. Huenda hii inaweza ikasaidia hii drop out. Lakini vile vile kuwepo na walimu. Ingawa tunatumia walimu hawa wa shule hizi wanalipwa kwa kweli, lakini sasa wawepo walimu ambao wanaweza kukaa nao kwa muda mwingi na kuwasikiliza shida zao.
Naitwa Mwalimu Frida Mangiri, ni mwalimu wa shule ya sekondari Nyamagalo. Mimi ni mlezi wa hawa mabinti ambao wanafadhiliwa na serikali chini ya mradi huu wa SEQUIP. Wanafunzi hawa niliwapokea mwaka 2022 kama mlezi wao, na tulianza na wanafunzi wawili. Baadaye wakaongezeka mpaka wakafika wanafunzi 33 ambao tuliweza kuwasajili. Kati ya hao waliofanikiwa kufanya mtihani walikuwa ni wanafunzi 15, lakini pia walifaulu wanafunzi waliochaguliwa walikuwa ni 15. Hatua ya pili walifanikiwa kuendelea wanafunzi 12 ambao tumewasajili kufanya mtihani wa form 4 na ndio ambao leo hii wanahitimu kidato cha 4 na wamefanya mtihani wao wa form 4. Wanafunzi hao kwa kweli Wamepitia changamoto nyingi, na hata nilipokuwa naishi nao hapa walikuwa na changamoto mbalimbali kutokana na kwamba walikuwa mtaani kwa muda mrefu, lakini pia kule walipokuwa walikuwa na tabia mbalimbali. Lakini pia kutokana na haya yote tumeweza kukaa nao tukawashauri, tukajaribu kuwarudisha kwenye mstari. Wapo ambao wanafanya vizuri na wapo ambao kidogo maendeleo yalikuwa ni hafifu kidogo. Lakini pia napenda kuipongeza serikali hasa kwa kuweza kuwafikiria hawa watoto ambao walikuwa wamesahaulika, hasa mabinti ambao unakuta sasa wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na changamoto za ujauzito, wengine ni utoro, wengine basi wanakuwa hata ni ugonjwa. Kwa sababu hata wanafunzi nilionao hapa si wote ambao wana changamoto ya ujauzito. Kuna baadhi ambao ni changamoto ya magonjwa, walishindwa kuendelea, wengine wazazi walishindwa kuwalipia karo za shule. Lakini baada ya kupata hii fursa, basi nao waliweza kujumuika pamoja wakaweza kusoma na hata mpaka kufikia leo hii wanaweza kuhitimu. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kwa sababu watoto hao wanatoka maeneo mbalimbali na wengi katika hii wilaya yetu ya Rorya wanatoka sehemu ambazo ni mbali kufikia kituo hiki ambacho kinatoa huduma. Kwa hiyo sasa ilitulazimu kuwalaza darasani ili kwamba sasa ile changamoto ya usafiri nenda rudi kule nyumbani wasiwe wanaipata. Waliweza kukaa darasani. Lakini pia pamoja na kukaa darasani bado walishindwa kumudu zile gharama nyingine za chakula na mahitaji mengine. Kwa hiyo kuna baadhi ambao tuliweza kuwaacha kutokana na hizo changamoto za kiuchumi. Wito wangu kwa serikali ni kwamba waweze kufikiria pamoja na kwamba wamewafanyia jambo zuri hawa watoto, lakini pia waweze kuona namna sasa ya kuwasaidia kwa upande wa malazi, lakini pia chakula, ili waweze kutulia shuleni na kusoma katika hali ya utulivu vizuri. Nina imani kwamba watoto hawa watafanya vizuri na hata wataweza kufika ngazi za juu kabisa za kielimu mpaka chuo kikuu, na hatimaye tunaweza kupata viongozi kupitia hawa watoto ambao tunao.
Kwa majina naitwa Skovia Manga Maselo, natokea kijiji cha Raranya, mtaa wa Shirati. Mimi ni mhitimu wa kidato cha 4 katika wanafunzi wale waliokata tamaa kupitia changamoto mbalimbali za maisha. Leo tuko kwenye mahafali ya kidato cha 4 hapa shule ya sekondari Nyamagaro. Tunawaalika wote wale binti wenzangu kama mimi tuliokata tamaa tuweze kujiunga katika mfumo huu, kwani mfumo huu umeweza kutuimarisha na umeweza kutupatia maadili mema. Wengine wapo tuliokata tamaa, lakini kwa mfumo huu tunamshukuru sana mama yetu Samia. Zidi sana kumshukuru kwa sababu ametuwezesha katika kila hali. Zaidi na wapongezeni wale wote waliomsapoti Mama Samia kwa kupitia mradi huu. Tunawaahidi kwamba katika mahafali hii ya leo tutawainua juu, hata shule yetu ya Nyamagaro hatutaiacha kwa sababu wametupigania sana. Tunaahidi sana serikali kwamba hatutawaangusha, tutazidi kufaulu na matokeo yetu yatakuwa imara zaidi. Karibuni katika shule hii mabinti wenzangu, msikate tamaa, kwani ndoto zenu bado zipo na hamna ambaye anakatishwa ndoto zake. Zaidi elimu haina mwisho, bali kifo ndio kitakutoa katika elimu.
Wapendwa wa Cleo24 TV, mimi naitwa Suzana Kennedy Bahati, nasoma katika shule ya sekondari Nyamagaro. Namshukuru sana Rais wetu Samia kwa kuturejesha shuleni. Tena tunamshukuru kwa kutupigania hadi tumefika mwisho. Nasema hivi, ningependa kuwashauri wale ambao wameacha shule au kwa changamoto mbalimbali waweze kurudishwa shuleni ili nao waweze kupata elimu hii. Tunamshukuru sana rais wetu kwa upendo wake alivyotupenda sisi hadi akaturudisha shuleni.
Naitwa Mwalimu Maiga Maiga, ni afisa elimu ya watu wazima wilaya ya Rorya upande wa sekondari. Sasa nasema ambayo kiongozi wangu amenituma. Jambo la kwanza, anawapongeza sana walimu. Walimu wetu wa Nyamagaro pamoja na Rorya Girls wamefanya kazi kubwa sana. Hamkuwanyanyapaa wanafunzi wetu. Asanteni sana. Nikianza na mkuu wa shule Mr. Iroga, Mwenyezi Mungu akusaidie zaidi kwa jinsi ulivyowalea hawa watoto. Lakini pia jambo la pili ambalo amenituma niwaeleze, kituo hiki sasa mwaka huu mapema sana kabla ya Januari kisajiliwe kuwa kituo cha mtihani.
Hatutaki tena afisa nani mkuu wa shule watoto wetu wabebe magodoro kwenda wapi? Nyanduga. Inatosha hawa walivyohangaika. Sasa kabla ya Januari, yani kuanzia sasa hivi, kuanzia kesho, mpigie simu afisa elimu akupe procedure za kuandika barua kwenda baraza la mitihani. Kituo hiki kiwe ni kituo cha nini? Cha mtihani, pamoja na kituo cha Rorya Girls kiwe kituo cha mtihani. Pamoja na kwamba vituo hivi viko karibu, lakini tunaona nafuu kwa Rorya Girls kwa sababu itakwenda kuwa shule ya wasichana, na hawa wasichana pia ni rahisi kupata accommodation zao wakiwa pale Rorya Girls, ndio maana tuweze kukiacha. Kwa hiyo fanya usajili mapema mwakani, bwana wewe ndo mwenye kituo. Hao wanaofanya qualifying leo mwakani hawataondoka hapa, watafanyia hapa. Niseme tu kitu kimoja ndugu zangu, afisa elimu wetu amefurahi kuliko kawaida. Kwanza anawapenda kuliko kawaida, na nyie mnajua anawapenda mno, na anatamani vituo hivi viendelee kuwa vikubwa, kwa sababu tunajaribu kusaidia watoto wetu wasonge wapi? Wasonge mbele. Amesema wale watakaokuwa wamefanya vizuri bado tuna nafasi ya kuendelea kuwasiliana naye kwa ajili ya hatua zinazofuata. Ninyi ni limbuko la kwanza, hatujui serikali inasemaje juu ya limbuko la kwanza. Kwa hiyo limbuko la kwanza huwa lina faida nyingi. Mwendeni kwa mitihani mliofanya, mjiandae. Inawezekana Mwenyezi Mungu akawasaidia mkaendelea na masomo yenu kwenye vyuo na maeneo mengine. Ameniomba pia niseme yafuatayo. Sasa hivi tumemaliza masomo yetu, twende nyumbani tujitulize. Yaani tuwe na mindset kwamba sisi ni form 4 ndo tumemaliza form 4. Mungu akisaidia tukafaulu, tunaweza tukaendelea na masomo mengine kama inavyowezekana.
Walimu, ninaamini kwamba bila walimu kupata utashi na uvumilivu wa kuweza kuishi na watoto wetu hawa mpaka leo wamefikia hatua ya kuhitimu, tusingekuwa mahala hapa. Hongereni sana walimu, hongereni sana kwa kazi nzuri. Tunaamini kwamba tulipokuwa darasani tulikuwa tuna changamoto nyingi, lakini mlituvumilia, na ukizingatia kwamba tulitoka nyumbani pasipo walimu, tukarudi tena darasani kukutana na walimu, lakini hizo changamoto walimu mmeweza kuzibeba na mkavumilia. Hatimaye mabinti zetu leo hii wamekuwa wahitimu. Hongereni sana walimu wangu. Pale mnapoona watoto wetu wanakuwa na maono fulani, bebeni vijiti, wapokeeni watoto, watumeni waende mbele. Leo hii mnaona hawa watoto wamekuwa ni mfano. Maana yake ni kwamba mama zao walikubali kubeba vijiti vya watoto wa kike hawa, na ndio maana leo wamekuwa wahitimu. Ninawaombeni sana wanawake wenzangu, lakini pia watoto wetu, naomba mkawe mabalozi huko mnakokwenda, mkamsemee Mama Samia kutokana na haya ambayo leo hii nyie mmeyapata. Yeyote mtakayemuona huko amekwama, msimwache akaumia. Mpeni historia mlikopita, ili na yeye aweze kufikia pale leo ambako mmefikia. Ninaamini ya kwamba kesho na kesho kutwa mtakwenda, mtakuwa walimu, mtakwenda mtakuwa wauguzi, mtakwenda mtashika nyadhifa tofauti huko, lakini bado mtarudi kwenye historia kwamba Mama Samia alisababisha. Maana yake ni kwamba hata vizazi vinavyokuja bado vitabaki na jina lenu, kwamba mwaka fulani kulikuwa kuna jambo fulani lilifanyika, rais fulani wa awamu ya sita alitusababishia haya, ndio maana leo hii na sisi tunakula pension kama wastaafu, japokuwa tuliharibikiwa, si ndio?
Kwa hiyo ninawaomba wanangu, kasimamieni sana maisha yenu mnakokwenda huko, msiende mkajiachia. Yaani hata wazazi nyumbani mtakaporudi wakitambua kwamba sasa mmeishavaa uhalisia wa kuwa wanafunzi, watawaunga mkono. Wadogo zenu wako nyuma, mkifika huko pia mkawaambie, msiogope kusema changamoto mlizopitia kwa wale ambao wako nyuma, waelezeni ili watambue kwamba nyie mmeponea kwa Mama Samia, lakini wao maadamu wamepewa nafasi, basi wasicheze na hizo nafasi, watambue kwamba nafasi hizo ni lulu. Wazazi wanajinusuru. Sasa hivi elimu mpaka form 6 tumepewa ni bure. Kwa hiyo ninawaomba mkawe mabalozi wazuri, muwafundishe walio nyuma yenu watambue kwamba wasimamie nafasi zao, waepuke hujuma zile ambazo zinafanywa sehemu tofauti tofauti.
Na mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, nadhani umeweza kuwasikiliza wahitimu, lakini pia na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa shule na mgeni rasmi wa siku ya leo. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Rorya, shule ya sekondari ya Magalo, ni mimi Gitano Moremi wa Cleo24 TV.